Haleluya. Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Leo niko manispaa ya Temeke, kata ya Kurasini, mtaa wa Mivinjeni. Maeneo haya ndo kuna ofisi za taasisi inayojihusisha na kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali, wasiojiweza, wagonjwa na mambo mengine kama hayo. Nimefanikiwa kuzungumza na mkurugenzi wa taasisi hiyo, anaitwa Linda Mbosso. Ni jambo lipi wamejipanga kwa mwaka huu? Wamekuja na mambo gani? Niko naye hapa, tumsikilize. Kwa mwaka huu ratiba zao zikoje? Huyu hapa tumsikilize, na akatoa nafasi kama kuna mtu anataka kushiriki kuambatana nao katika kusaidia watu wasiojiweza, anaweza akajitokeza. Huyu hapa tumsikilize Bi Linda Mbosso, mkurugenzi wa taasisi inayoitwa No Limit Foundation.
Taasisi yetu ilianzishwa mwaka 2020 na kusajiliwa mwaka 2021. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumefanya projekti nyingi na tumewezeshwa na watu mbalimbali, na tunaendelea kuboresha zaidi ili tuweze kufikia malengo. Kwa mara nyingine tena mwaka huu tunakuja na ajenda mpya na kufungua kampeni inayoitwa Asante Mwalimu. Asante Mwalimu ni project endelevu ambao tunatarajia kufanya na watu mbalimbali, wadau wa sekta tofauti, watuwezeshe ili kufikia wengi zaidi, kwa sababu bila watu sisi hatuwezi. Maana yangu ni nini? Tunatambua nguvu, muda, jasho, akili, uvumilivu pamoja na mazingira yao walezi wanaolea watoto wenye uhitaji. Kuna watu wamesacrifice pia huo huo muda kwa ajili ya mafunzo na matibabu ya watoto wetu wagonjwa. Tunakukumbuka mwalimu, tunakukumbuka mlezi, tunatambua mchango wako kwa ajili yao wadogo zetu wagonjwa. Tumeuona juhudi na kujitolea kwenu kwa ajili yao na jamii pia. Tunakuja na Asante Mwalimu kama moja ya mipango yetu kuitambua kazi na thamani yako kwa namna moja ama nyingine. Leo tumeuona umuhimu wako. Mungu azidi kuwawezesha kwa ajili ya wengi. Wewe kama mdau, kama umeguswa, ungana nasi ili tufanyikishe jambo pamoja.
Mwaka huu tumekuja na project mpya, yani mradi ambayo inaitwa Asante Mwalimu. Asante Mwalimu ni mradi endelevu ambao tutakuwa sisi kama taasisi kuwatembelea walezi au walimu wanaojali watoto wenye uhitaji. Kama tunakumbuka, wahitaji ni wengi. Kuna walemavu, na tunapozungumzia walemavu tunazungumzia walemavu wa ngozi pamoja na walemavu wa viungo. Lakini vile vile pia tuna walemavu wa ubongo ambao wanaitwa usonji. Tumepanga mwezi wa 3 tarehe 10 kwenda kuwatembelea watoto wenye usonji eneo la Msimbazi Mseto. Wewe kama mdau, kama umeguswa, kama unaweza ukasaidia au unaweza ukaona ukatoa mchango yoyote, ambatana na sisi, ungana nasi ili tunafanyaje kazi? Tunakwenda kusupport wale walezi wanaotumia muda mwingi kukaa na wale watoto kwa sababu wapo kwenye upande wa matibabu. Tumeona wale walimu kwamba wanatumia nguvu nyingi, jitihada, jasho na nguvu sana ili waweze kuweka watoto katika hali ya kawaida. Tukaona sio vyema kuwatembelea wale watoto tu, bali kuangalia source na wale ambao wameanzisha na wanaowezesha watoto wetu wagonjwa ili tuweze kuwapa motisha. Kwa kweli walimu wanafanya kazi ngumu sana. Wanatumia muda mwingi kuelimisha watoto wetu wagonjwa, wanatumia muda mwingi kuelimisha wale watoto, alafu pia wanavumilia mengi sana. Binafsi mimi nimeenda kutembelea shule ya Msimbazi Mseto ambao nimekuta walimu kwa kweli wanapitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo mara nyingine tena msaada wetu mwaka huu ambao itakuwa ni mradi endelevu, tutatembelea shule 5 na walemavu wa aina tofauti.